Habari za wakati huu, shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United, karibu sana kwenye preview ya mechi dhidi ya Everton, mechi muhimu ya Premier League, wakati ambapo tunapambana kutoshuka daraja, kwa sababu kusema ukweli ni jambo baya kulisema, halinifurahishi, lakini ukweli ni kwamba Manchester sasa hivi tunapambania kushuka daraja katika msimu huu, kwa sababu hadi tunapoongea sasa hivi Manchester United iko katika nafasi ya 15 na tunacheza dhidi ya Everton ambayo wako nafasi ya 14. Imagine ni lini ambapo ulifikiria kwamba klabu ya Manchester itakuwa chini ya Everton katika msimamo wa Premier League? Fun fact ni kwamba, ngoja nikutajie baadhi ya watu ambao wako juu ya Manchester United msimu huu. Unaweza ukaona jambo la ajabu. Everton yuko juu ya Manchester, Crystal Palace yuko juu ya Manchester msimu huu, Brentford yuko juu ya Manchester United, Aston Villa yuko juu ya Manchester, Fulham yuko juu ya Manchester United, AFC Bournemouth yuko juu ya Manchester United pamoja na Nottingham Forest yuko juu ya Manchester United. Kwa unaweza kuona ni jinsi gani msimu wetu ni mbaya sana, ni mbaya mbaya mbaya. Kwa hiyo huo ndio ukweli kwamba tunapambana angalau tusishuke daraja, kwa sababu nafasi ya Europa League hatuwezi kupata, hali ishakuwa ngumu, lakini pia nafasi ya Champions League ni ngumu na ubingwa ndo bye bye. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika mechi dhidi ya Everton tunaenda kuona kama tunaweza kupata pointi kadhaa tatu, tuwe kwenye road salama ya kuweza kuepuka kushuka daraja msimu huu. Basi karibu sana tuweze kuongea machache kuhusu mechi hii ya muhimu ya Premier League dhidi ya Everton, mechi ambayo itachezwa katika uwanja wa Goodison Park, na hii nakwambia itakuwa ni mechi ya mwisho katika uwanja wa Goodison Park. Baada ya hapo Everton wanahamia katika uwanja mwingine. Kwa hiyo manake lazima tuone kujua jinsi gani ambavyo wamejipanga, lakini pia sisi ambao tumejipanga kwenda kuona kama tunaweza kuwapa changamoto na kupata ushindi katika mechi muhimu ya Premier League. Karibu sana, na hapa tu ni United TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.
Hujambo, habari za Jumamosi, karibu sana. Leo mchana saa 9:30 kwa saa za Afrika Mashariki tutakuwa na mechi muhimu dhidi ya Everton, mechi ambayo inafungua siku ya Jumamosi ambapo tutacheza dhidi ya Everton katika mechi muhimu ya Premier League, na hii itakuwa ni mechi ya 26. Bado mechi 12 msimu huu uishe. Kwa hiyo tutacheza katika uwanja wa Goodison Park na itakuwa ni mechi ya mwisho ambapo Everton wanacheza uwanja wa Goodison. Baada ya hapo wanahamia katika uwanja mwingine. Tunaweza kutarajia nini katika mechi hii? Ni vikosi gani ambavyo vinaweza kuanza, na je, Manchester United wanaweza kupata ushindi katika mechi hii? I certainly believe kwamba tunaweza kupata ushindi kwa sababu tupo ugenini. Tukicheza kama vile ambavyo tulicheza dhidi ya Spurs, I believe kabisa tunaweza kupata ushindi dhidi ya Everton. Ile mechi dhidi ya Spurs kulikuwa kuna positive kadhaa ambazo tumeweza kuzichukua. Of course tulipoteza ile mechi na hakuna ambaye anaweza kufurahia kupoteza mechi, lakini nikiangalia jinsi ambavyo tulicheza, nafasi ambazo tulitengeneza na overall performance ya team, of course Spurs pia ni timu mbovu. Unajua hauwezi kupima ubora wa sasa hivi kwa kuangalia Spurs. Spurs ni timu mbovu, ndio maana mimi nilikuwa disappointed sana kuona kwamba kwa nini tumeshindwa kumfunga Spurs, kwa sababu naamini kabisa Spurs ni timu mbovu ambayo tungeweza kuifunga kirahisi sana, licha ya kwamba alitufunga goli kutokana na uzembe kidogo tu, ule mpira ambao Andre Onana alishindwa kupanchi mbali akampanchia Maddison akafunga. Naamini bado tulikuwa tuna uwezo wa kushinda ile mechi kwa sababu tulitengeneza nafasi bora zaidi kwa Spurs, na kuna kipindi kikubwa cha wakati, hasa kipindi cha pili tulikuwa dominant kwenye mchezo, lakini unfortunately Alejandro Garnacho akapoteza nafasi kadhaa kuweza kuziconvert, Rasmus Højlund akuweza kuziconvert, na mechi ile Joshua Zirkzee alikuwa ni mtu ambaye aliwaka sana katika mchezo ule. Kwa hiyo naamini kwamba tukicheza kiwango kile kile bila kubadilisha chochote, kiwango kile kile dhidi ya Spurs, naamini bado tunaweza kupata ushindi dhidi ya Everton, lakini tunahitaji tu kuwa na mabadiliko kidogo, kwa sababu lazima tuwe clinical zaidi. Shida yetu kubwa ni kufunga magoli, lakini pia tunaruhusu magoli ya kizembe. Wakati mwingine tunaweza na performance nzuri, lakini tukipata nafasi nzuri tunashindwa kuziconvert, na hivyo unakuta inatuumiza zaidi, kwa sababu tunakuwa tunatengeneza nafasi alafu hatuwezi kuzitumia. Maana yake ni kwamba tunashindwa kupata ushindi wakati mwingine kwa sababu ya kushindwa kutumia tu nafasi ambazo tumetengeneza. Nikifikiria kwa mfano mechi dhidi ya Spurs, ikiwa tunge convert nafasi ambazo tumepata, huenda mechi ile pia tungeshinda, lakini unfortunately hatuja convert nafasi ambazo tumezipata na hivyo hatujaweza kupata matokeo. Maana yake ni kwamba tunahitaji kuwa clinical zaidi kwenye kufunga, na ndio maana nafikiri Rasmus Højlund anahitaji msaada, ndio maana nafikiri Ruben Amorim anamhitaji mshambuliaji wa uhakika kuanzia dirisha lijalo, kwa sababu anaamini kabisa kwamba washambuliaji walionao kweli pale hawana uwezo wa kumaliza mechi, hawana uwezo wa kutupa matokeo ambapo tunayahitaji. Sawa, tuangalie machache kuelekea mechi hii ya Everton ambapo katika mechi tano zilizopita Everton wamefanikiwa kufunga goli 9 na mshambuliaji bora zaidi ambaye anatengeneza nafasi nyingi zaidi ni Dwight McNeil. Kwa hiyo lazima tuwe mwangalifu sana kumwangalia Dwight McNeil, lakini pia Beto yule mshambuliaji wao anakuwa ni mtu ambaye ana shots nyingi on target, na pia shots zake ni shots ambazo zina nguvu sana. Yaani rate yake ya kupiga mashuti ni kali sana. Lazima tuwe mwangalifu kwa sababu ile moment ambayo Rasmus Højlund anapokea mpira kwa mfano, anaanza kugeuka, anatafuta space ya kupiga, Beto huwa afanye hivyo. Yaani Beto ni mpira, yani unashangaa, yani ile una blink tu, blink of an eye apiga shoot. Kwa hiyo ni yuko sharp sana kwenye kupiga mashuti, kwa lazima tuwe waangalifu. Nimeshagundua pia Onana pia ana changamoto hiyo, akipiga mashuti anatema, alafu anatema vibaya, manake hata goli la Maddison tufunga kwa njia hiyo. Kwa lazima pia tuangalie katika sehemu kama hiyo. United bwana, tuna changamoto kubwa sana. Mechi tano tumefunga tu goli 5, wastani wa goli moja kila mechi. Lakini hatujai kufungwa na Everton kwa mechi tatu zilizopita. Tumeshinda mechi zote sita. Mara ya mwisho kufungwa na Everton ni zamani sana. Kwa hiyo katika mechi sita zilizopita tumewafunga zote. Maana ni kwamba tuna historically tunaenda kwenye mechi hii tukiwa na nguvu sana kuliko Everton, lakini tukiangalia mpira wa Everton ambao wanacheza, niliangalia juzi mechi yao na Crystal Palace msimu wa wiki iliyopita, wanacheza mpira mzuri sana. David Moyes amefanya kazi kubwa sana kuibadilisha Everton na kuwa timu ambayo ni shindani kidogo. Walipitia changamoto nyingi, walikatwa points, walifanya nini, lakini bado naona kabisa kwamba wana struggle na wanapambana kubaki kwenye ligi hii, na still naenda nikaona kabisa kwamba wanaweza kubaki wakiwa comfortable kuliko hata sisi ambavyo tunapambana. Of course Alejandro Garnacho pia ndio mtu ambaye ana mashuti mengi zaidi lakini mashuti yake mengi sana ni kwamba hayana madhara makubwa. Mengi anapiga kipa anadaka, mengine anapaisha, lakini ndio mtu pia ambaye ana shots nyingi zaidi. Katika mechi tano zilizopita Everton ameshinda mechi tatu, amefungwa moja na kusare mechi moja. Manchester United ameshinda mechi tatu na kupoteza mechi za karibuni. Sisi tupo na hali ngumu kuliko Everton kwa sababu wao katika mechi tano wameshinda tatu, wamedraw moja, wamefunga moja. Sisi tumeshinda tatu, tumefunga mbili. Kwa maana tumepoteza mechi nyingi zaidi katika mechi tano zilizopita kuliko Everton. Wao wana point 30, sisi tuna point 29, wako nafasi ya 14, tuko nafasi ya 15. Kwa hiyo hapa ni battle ya 15 and 14th place. Wana negative 4 magoli ya kufungwa, sisi tuna magoli ya kufunga negative 4, wanaleo magoli 4, lakini sisi tuna negative 7 goal difference. Maana ni kwamba bado tuko kwenye hali ngumu sana kulinganisha na Everton. Sasa yani sikuwahi kuwazia kwamba eti kuna siku ambayo tutakuwa tunakaa hapa tunazungumza kwamba Manchester iko chini ya Everton kwenye kila kitu. Yani ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini ikishatokea na tunapoongea sasa hivi ni kwamba tuko chini ya Everton kwenye kila kitu. Na huo ndio ukweli. Tunaenda kwenye mechi hii tukiwa underdog kwa sababu ya jinsi ambavyo msimu huu tupo. Yani United ya msimu huu huwezi kujua itakupa nini. Unaweza ukasema labda leo itakupa mechi nzuri, ikakupa mechi ya ajabu, alafu kuna siku ambazo ukasema leo inafungwa, alafu Manchester kaenda akashinda. Kwa hiyo lolote inawezekana, lakini mimi naamini kabisa tukienda na kiwango kile kile ambacho tulikia nacho dhidi ya Spurs, bado naamini kabisa tunaweza tukashinda mechi hii. Naomba nifanye utabiri wa kikosi ambacho ningependa kianze na ambacho pia nafikiri kitaenda kuanza. Nafikiri hakutakuwa na mabadiliko kwa kikosi. Naamini kule kule mbele itabaki vile vile Rasmus Højlund, Joshua Zirkzee, Alejandro Garnacho, na hii si kwa sababu ya ubora wa walionao, lakini kwa sababu hatuna kikosi, hatuna wachezaji wa kucheza mbele. Antony yupo kwa mkopo, Rashford yupo kwa mkopo, Sancho yuko kwa mkopo, maanake tumebakiza Amad ameumia, tumebaki na Zirkzee, Højlund, Garnacho. Maanake ni kwamba akiumia mtu hapo kati ya hao watatu niotaja, tunaenda academy tunachukua mtu anacheza, maanake ni kwamba tunakuwa tuna watu wengine, kitu ambacho klabu ilipaswa kuwa inakijua kwamba mtu anaweza kaumia, mtu anaweza akashuka kiwango. Kwa hiyo walipaswa kuwa na provision ya kuhakikisha kwamba wana kikosi cha kuweza kutusaidia, lakini hiyo ndo hali halisi. Kwa hiyo kule mbele nafikiri si kwa sababu ya ubora, si kwa sababu ya ile, ni kwa sababu ya hali zinamlazimisha. Lazima Ruben Amorim aende na Joshua Zirkzee, Rasmus Højlund na Alejandro Garnacho kwa sababu ndio watu pekee ambao wako nao. Naamini Patrick Dorgu ataanza upande wa kushoto, Diogo Dalot ataanza upande wa kulia kama wingbacks, alafu Fernandes na Ugarte ambaye naamini atarudi kwenye kikosi hiki Naamini ataanza mchezo dhidi ya Everton. Mazraoui, Maguire, De Ligt naamini atakuwa ni beki tatu za upande wa chini na Andre Onana atabaki kuwa golini. Kwa hiyo naamini hicho ndio kikosi ambacho kitaanza dhidi ya Everton. Ni mechi ya mchana kabisa saa 9:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Ni mechi ya kwanza Jumamosi, na hizi ndio mechi ambazo huwa tunatoa maajabu. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia, lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo kikosi ambacho ni Onana, Mazraoui, Maguire, De Ligt, Dorgu, Dalot, Fernandes, Ugarte, Rasmus Højlund, Alejandro Garnacho na Joshua Zirkzee. Naamini kwamba hicho ndio kikosi ambacho kitaanza. Nikiongelea utabiri wa mechi hii, nafikiri tunaweza kupata ushindi wa goli 2-1 au 2-0, kwa sababu naamini hasa 2-1, naamini tunaweza kupata clean sheet ni ngumu, lakini 2-1 tunaweza kupata ushindi huo, na tukienda kiwango ambacho tunacho dhidi ya Spurs tukaweza convert chances, naamini tunaweza kuwapa Everton mechi ngumu na tukaweza kupata ushindi. Kwenye comment hapo chini naomba uniandikie kila ambacho unafikiri inatokea katika mchezo huo, lakini pia uniandikie utabiri wako. Nitafurahi sana tukipokea maoni yako kuhusu mechi hii, na pia tutakutana baada ya mechi kwa ajili ya kuongelea mechi hiyo jinsi ambavyo imeenda. Karibu sana, subscribe, like na kushare video zetu hapa United TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.